Binti. Na binti unavyovaa vizuri ndivyo Mungu anakuletea mwanaume mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtu mtaani kwa kama vile, yani kama vile ujielewe, kama vile, yani kama vile mchungaji wako anayekulea kama vile hakufundishi, na unafundishwa na unalelewa. Ukiwa mtaani jua kwamba uko ndani ya kanisa. Yani wewe ni kanisa. Hili ni jengo tu. Yani wewe ni kanisa. Watu wakikutazama wewe ndio kanisa. Yaani mtu anakutazama anajua kweli binti huyu ameokoka. Huyu binti kweli natakiwa nimuoe. Huyu binti kaokoka. Sio mnakuja hapa kweli tunaona mnaimba sifa mko vizuri, lakini mtaani mavazi ni ajabu. Hamtakiwi kufanya hivyo mabinti mnaosali famti. Muwe mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Muwe mfano. Hata nikikutana na ukinisalimia Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama mtumishi kweli hata watu wanaangalia wanasema hawa kanisa wanalosali inabidi niwatafute. Kutokana na heshima ulionionyesha na wale wameona, wale waliotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wasii kwamba tukae, sisi ni barua tunayosomwa. Sisi tunasomwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo 2:2-19 nasema Bwana awajua walio wake, na kila litajae jina la Bwana na uache uovu. Bwana anawajua walio wake, na kila alitajae jina la Bwana aache uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Mtume Paulo alikuwa akimwambia Timotheo, ambaye Timotheo alikuwa ni mtoto wake wa kiroho. Ndio alikuwa akimwambia haya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akimwambia. Tunaangalia Mtume Paulo alianza kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi Mtume Paulo anakutana na Timotheo ambaye ni mwanae wa kiroho, tunaangalia kwamba Mtume Paulo alianza kuihubiri Injili, alianzia Yerusalemu. Bwana apewe sifa sana. Alipotoka Yerusalemu, Mtume Paulo akaja Antiokia. Alipotoka Antiokia akaja Derbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anatembea kwa ajili ya kuihubiri Injili. Alikuwa anatembea kwa ajili ya kuwatafuta kondoo. Na sisi tutembee kwa ajili ya kutafuta kondoo. Alipotoka hapo hakuishia tu hapo. Alipotoka Derbe, Biblia inasema kwamba alikuja moja kwa moja Listra. Hapa Listra ndipo alipokuja kukutana na Timotheo, ambaye Timotheo ni mwanae wa kiroho. Ndio akawa anamwandikia haya maneno. Anamwambia na kila alitajia jina la Bwana Mungu wake aache uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama sisi tunavyoambiwa hapa na pastor. Sitaki mabinti mvae uchi. Sitaki wamama mwe staili hii. Nataka kanisa. Ndivyo Mtume Paulo alivyokuwa akiongea na mwanae Timotheo. Timotheo alikuwa ni mtoto wa Mtume Paulo wa kiroho. Alikutana naye. Biblia inasema Listra ndiko alikokutana na Mtume Paulo, ndipo alipokutana na Timotheo wakati akihubiri Injili. Na sisi tunavyotumwa na baba yetu kwamba nendeni mkaihubiri Injili. Tunatazama Mtume Paulo alitembea miji na miji. Alitembea vijiji na vijiji kuihubiri Injili. Sisi tunaambiwa tu twende hapo hata Masaki tu hapo inakuwa ni changamoto. Huyu tunaambiwa alitembea huko kote mpaka anakuja kukutana na Timotheo Listra. Anakutana na Timotheo Listra, sasa ndo anakuwa mwanae wa kiroho, ndo anampa haya maagizo. Bwana apewe sifa sana.